Lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka.
Amen. Utasoma up to 40 ambayo inasema habari zote hizi. Tunaongea mchawi anaitwa Simoni, alipatikana wakati wa mitume. Anasema huyu jamaa alikuwa mzee wa kanisa, hata kwa mmoja wa apostles alikuwa mmoja wa kanisa hao, mzee wa kanisani Filipo alichaguliwa wakati wa kugawa vyakula na nini, ndiye jamaa akajazwa na Roho. Maana alichaguliwa akajazwa Roho. Wapendwa, usidharau kazi ya uzee wa kanisani, hiyo position ambayo Mungu amekuweka. Anasema ukifanya kwa uzuri, Mungu anasema atakuempower kupitia kwa hiyo, utajaza Roho Bwana kuweza kufanya kazi. Filipo huyo alikuwa mwenye kugawa vyakula pale katika hiyo chapter 6, akateremkia pale sasa, baada ya Yohana kuvuruga nani, Paulo kuvuruga watu, akatangaza habari njema hapa. Huyu akapata mchawi aliyeshangaza watu kwa uchawi wake. Wanaongea ubatizo si hivi hivi. Baada sasa kusikia injili ya ukweli, akaamini zile kazi walizoziona, wakaenda kubatizwa. Walipoenda sasa kwenda kubatizwa, hapo na yule Simoni mchawi, unaona, hajatubia uchawi wake, hajachoma vitu zake, naye akaenda ende kubatizwa. Watu wanajaribu, mtu hajatubia usharati wake, hajatubia hasira zake, hajatubia tabia zake, naye anaenda kubatizwa kama mwingine. Soma verse 18. Simoni akamwambiaje?
Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeni ninyi kwa Bwana, na yasinifikilie mambo haya mliyosema hata moja.
Amen. Wapendwa, tunaongea ubatizo si kitu kwenda kuondolea uchafu. Anaambiwa wewe unasema nini? Eti ubatizo upatie Roho Mtakatifu. Anasema haiwezekani. Anasema naona katika kifungo cha uchungu na nyongo ndani mwako, bado haujatubia uovu wako, na uangalie uko ndani mwako, unadhani hiki kipawa kinakuja kwa kupeana mali. Alipoona watu wanajazwa Roho anapata nguvu baada ya kubatizwa, akasema no, haiendi namna hiyo. Kinachotakikana hiyo, lazima kwanza utubie uovu wako na uondolee mambo ambayo umekuwa ukiyafanya katika maisha yako. Maana nimeona uko katika kifungo cha hasira na uchungu na nyongo. Kwa nini hawa watu wanafanya miujiza kuliko ile yako unafanya uchawi na uganga? Tunaongea muda si wote wanaoenda kubatizwa eti wamemaanisha, na hapo unaenda kuchokoza Mungu. Maana yake wanasema God is not mocked. Whatever you're going to do, you're going to reap it in due time. Ndiposa akasema hapa huyu akaambia haupaswi wala hupaswi kuwekewa mikono kama hiyo. Ndiye akasema basi niombeni jambo hili lisije likanipata. Ndiposa tumeongea vitu kama hivyo wapendwa, angalia wokovu kwenda kubatizwa si kujaribu, ni mtu ambaye ameamua. Mimi nimefanya uamuzi wangu. Siku moja nilifundishwa hapa kuhusu maamuzi yako, chenye umeweza kuamua. Mimi nimeamua kubatizwa, nimeamua mambo ya uovu na nimeachana mambo ya hasira na chuki kwangu haiko tena. Sasa ninakuja kwa maji kumaanisha nimefia mambo yale yametolewa kwangu, ninaanza a new journey in the spirit. You leave the flesh, you start walking with the spirit. Mwili wako sasa unaanza kutumiwa na roho. Kwa sababu gani? Angalia katika book of Galatians chapter 5. Kuna vitu amesema pale, I think from verse 16. Kuna vitu amesema pale, mwili, wakati mwili unashindana na roho yako.
16.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati.
Amen. Achia pale. Anasema mwili ndio unashindana na roho. Ndiposa usipofanya uamuzi kamili kwamba nimeamua kwa maisha yangu kwenda kufia mambo ya rohoni, niishie mambo ya rohoni, naenda kuzika mwili wa nyama, nifufuke na mwili wa roho ili nimtumikie Mungu. Maana sema kuna miili mara mbili, kuna mwili wa nyama na kuna mwili wa roho. Sasa ile kubatizwa kwa maji ni kumaanisha you are going to die in sin. You are no longer living in sin again. You are going to become a new person, a changed person. Umetoka katika agano la kale, unaomba mambo mapya. Si kitu ya mzaha. Tutaona temptation zake. Naona baada ya kutoka hivi tutaona sasa temptation zake vile zilikuwa, na ni vitu uta practical, si vitu uta ya kusikia hapa, ni kitu nakuja kujaribiwa live, ionekana kama kweli mambo wamefanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sema hapa mwili unashindana na roho, lakini tunaongea mambo ya mwili kwanza, ubatizo ya roho tufuate baadaye. Twende the book of Acts chapter 10 from verse 44 to 48.
Nasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kuadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha.
Amen. Tunaongea hapa baada ya Petro kuvuruga kanisa pale, watu wakatoka wakaanza kutangaza habari njema. Walipokuwa na ubiri sasa hizo habari njema, hapo ndipo Petro akapata kundi lingine hapa chini. Akasema hawa watu wamesikia kweli na wameamini kweli. Na baada ya kuamini kweli ambayo tumehubiri, mataifa wamekuja kwetu, wamesikia kweli. Kitu gani kinazuia wasibatizwe? Ni kitu gani kinazuia wasiingizwe katika maji? That is verse 47. Ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha, ili awafundishe mambo ya ubatizo. Kitu ya kwanza, it is baptism, the water baptism. The second one now it is the teachings. That's here. Sasa hapo kwanza tunaanza na teaching hizo. Maana kwanza ufundisho, ubatizo ni nini wa maji, unaenda kufanya namna gani? Kwenda kuingia kwa maji na kubadilisha nguo na kutoka, ama it is any something going to happen in the spiritual, also in the physical, to make sure that you are a changed person. Lakini kama hasira nyingi ya kutoka, wapina ulienda kuogelea na kutoka, na ghadhabu zako zitakuwa nyingi zaidi, maanake Mungu hajaribiwi. God is not mocked. Anasema chochote utakachoenda kufanya kiko na mambo yake pale mbele utakayokiona. Hawa walipofanyia mambo haya, Petro akasema basi wanahitaji wakabatizwe. Wakatoka wote na wakaenda wakabatizwa kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Wenye walimkataa na wakasema sulubio, wanataka Baraba. Baada ya kusikia wamekubali hao, wakamwagiwa kipawa. Hawa kwanza walipokea Roho Mtakatifu. Naona vile walienda hao, walipokea Roho Mtakatifu kwanza ndio wakarudi kwa maji. Si ndio amesema hapa verse ngapi? Anzia verse 44. Petro
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno.
nasikia Roho Mtakatifu akawashukia waliosikia neno. Verse 45.
Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji Hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi?
Hivyo unasikia? Watu waliopokea Roho Mtakatifu ni kitu gani kitawazuia wasibatizwe katika maji? Hiyo ndio ilifanyika kwangu. Baada ya kujua kweli yote, ikafanyika mambo hayo yote na nini na nini. Baada Mungu akaniambia sasa, nilikuwa nafanya kazi ambapo watu wanafunguliwa wanapona, akaniambia sasa nenda ukabatizwe. Sasa nimekuruhusu. Nikamwambia Mungu sasa andika jina lako pale. Ndio nikaandika jina langu. Sasa kwenda kubatizwa, basi hapa hapa Ruaraka tu, hiyo mto ulikuwa safi sana. Haukuwa na shida, ulikuwa na maji mazuri kabla watu wengi hawajakuja kuja huko. Sasa baadaye ndio Mungu akasema aenda kabatizwe, na kweli kaandika jina kaenda. Nikauza hata wewe hujai batizwa, nikamwambia eh. Hizi kazi zote zimefanyika hapa kila mahali tumesikia fulani fulani. Hauko umebatizwa? Nikamwambia hapana, Mungu ameniambia niende nikabatizwe. Nikamwambia sawa. Ndio sote tukaenda for the water baptism. Baada ya kuwa na Roho, kazi zangu zinaonekana kila kitu. Ndio Petro anasema hapa. Is there anything to resist people to go to these waters because they are already filled with the Spirit of God? Akasema basi wakaenda wakabatizwa watu waliojaa Roho. Wapendwa wengi tutaipata mbali tukirudi katika ubatizo wa Roho. Twende the book of Acts chapter 16 from verse 13 to 15. Acts chapter 16 from verse 13.
13. Hata siku ya Sabato tukatoka nchi ya lango tukaenda kando ya mto ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali, tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yote yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha.
Amen. Ilikuwa watu ngapi? Ilikuwa watu 15, ndio hiyo. Anasema mama huyu Lydia alikuwa tajiri wa kushona manguo za rangi za kila aina. Alipoona kina Paulo na timu yake wametangaza habari njema za ufalme, wakaelewa na neno hilo, wakasema na wao pia wakasema wakapate kubatizwa. Ndio Paulo akasema sikubatiza mtu isipokuwa hawa wa nyumba ya Chloe. Ndiye alienda kubatiza hawa. Hata alipokwisha kubatizwa yeye, naona yule mama kwanza anaitwa Lydia, aliyekuwa mtengenezaji wa nguo sijui za kila aina, nyuzi za kila rangi. Alipopata kweli iliyohubiriwa na Paulo kuhusu habari za Kristo, baada ya kujua kweli, ndiye alienda kubatizwa. Ndio tunaongea kuhusu wewe, the far you know the truth, ambao umeepukana na mambo ya mwili huu, unaona, na ukaamua maisha yako yote. Kama ni ndoa, ni mke mmoja, haujajichanganya kufanya mambo yote. Kama ni kijana, umetunza ujana wako, si kujichanganya na mambo fulani ndio useme sasa naenda kubatizwa kufanya watu haingii. Itakuwa ilikuwa na kama kwenda kuogelea na kutoka. Hapa ni watu walioamua. Today I'm decided. Kama wimbo unasema, I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Kitu mtu ambaye ameamua, si kitu naenda kujaribu, maana kitakugeuka tena very soon. Nilikwambia tuliobatiza hawako kanisani, ni watu wachache ambao tunasema mambo kama yale. Baada ya kufanya ile ubatizo, Mungu akasema vitu, nikasema nimekuchukia kitu kama hiyo tena. Maana yake kwa hata mimi karibu niondoke siku hiyo. Niliingiwa na baridi nyingine, maana nilikaa kwa maji, tukabatiza loti ya kwanza, wakakuja na gari kuja kuchukua wengine, wakakwamia sijui wapi kwa jamu. Bado niko kwa maji. Mimi nimeshamaliza, wametoka huko wanasaidiwa. Bado nikakaa kwa maji karibu 45 minutes kwa maji ndani. Na maji yanapita tu. Wame si maji ya kujitengenezea. Hiyo hakuna maji inaenda. Anasema inapobatizwa maji ambayo inapita. Yesu alibatizwa katika mto Jordani. Yohana alikuwa batizwa katika mto, maji ambayo yanapita yakienda. Umebatizwa, mambo yako imeenda, na wewe usirudie tena. Sio unabatizwa maji ambayo yanazungukia hapa, hiyo ni sisi za wanadamu wamejiwekea. Lakini nasema maji ambayo inapita ya mto ambayo inaenda paswa watu wabatizwe pale. Si maji ambayo kidimbwi kinazungukia mahali pamoja. Ndio wengine walienda kubatizwa hapa tukiwa Manmin.
Wakaenda kubatizwa sijui hapa university sijui wapi. Kuna kidimbwi kingine pale. Watu wanawekewa kamba, watu wanaogelea hapa wakiwa uchi na nyinyi mnabatiziwa hapa. Nikasema upuzi wa namna hii jameni, watu wasifanyie mambo kama haya. Unaona? Hapa Nairobi tu hapa university. Watu wanaogelea hapa, mnawekewa kamba, nyinyi mbatizie hapa na mimi naendelea kusherehekea pale ukilipa pesa. Tunaongea vitu kama hizi endi pale. Ni kitu ambacho maji yanapita yakienda. Afadhali tafuta hata kama sijui ni Ndarugo, sijui ni wapi huko, tuko na basi hapa. Tunachukua basi tunaenda mbali huko, watu wanaenda kwa ubatizo. Unaona, unaelezwa jinsi ya kukaa na kufanya mambo yote na ikakuwa kwa njia nzuri. So it happened here ya kwamba akaambia hao wote, kuna huyo Lydia wa mechi wa Thiatira, waliposikia Paulo akihubiri akakubali, akaenda kwa mtu akabatizwa, akamwambia basi kaeni kwangu mnifundishe mambo kama haya. Twende sasa katika mambo hata Romans chapter 6 from verse 1 to 14. Hapa ndio kuna mambo yote.
Romans 6.
Chapter 6 from verse 1 to 14.
Nasemaje? Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha, sisi tulioifia dhambi
Bado volume yake iko chini, yangu iko sawa lakini yake iko chini. Endelea.
Hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulibatizwa pamoja naye kwa njia Samahani.
Tulizikwa. Verse 4.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kwa silaha za dhuluma
Kuwa.
kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
Amen. Sasa hapa ndio Paulo akaiweka vizuri sana kwa Warumi, sababu alikataa na masanamu zao na sanamu za Maria. Akasema basi sasa tudumu katika dhambi baada ya kuokoka. Akasema hapana. Akasema sisi tulioifia dhambi, we died, yani tulikufia dhambi, tuliishia dhambi. Itakuwaje tena tuweze kuishi katika mambo haya? Ndiye akaanza kuwaeleza verse 4, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. We are buried with Christ in that baptism. Na anasema dhambi, kitu ambacho kimekufa hakiwezi kikaishi tena. Yesu alifia dhambi mara moja na huwezi ukairudia tena. Wapi wakati umerudi, anasema unafananishwa na mbwa aliyetapika matapiko karudi kuyala tena, na nguruwe aliyetoka kuoshwa amerudi kuagaa kwenye matope. Ndiposa Paulo anahesabu sana sisi ambayo unapobatizwa unaifia dhambi, mwili wa dhambi unaufia. Sasa unapewa mwili mwingine ambao unaishia katika mambo ya roho. Mambo kwa ya vita vita vyako, chuki chuki zote zote, yote hiyo umeshaamua maisha yako. Mimi naenda kuifia dhambi, naenda kuifia hasira, naenda kufia tamaa nimekuwa nazo, ninaenda kutengwa na mambo haya. Sasa nigeuke kumwishia Kristo. Wapenda, ni uamuzi ambao si kitu ya kufanya haste hivi, ni kitu asema naenda kuamua kwa maisha yangu. Wapenda, chochote kitakachotokea pale baadaye, na ubatizo sio kurudia, inakuanga once. Kristo hakufa mara mbili, alikufa mara moja na akafufuka, na ikawa hivyo.
Kwa hivyo si kitu ya kurudia rudia eti nimebatizwa this time, nikisikia wengine tena ninajiunga na wao nitafanya. Anasema hapana. Vile Yesu alikufa mara moja na akafufuka na akaelekea mbinguni, hiyo iliishia hivyo, akawa sababu kwa si kuokolewa na kukombolewa. Ndiposa anasema the same thing with you ambao umeamua to serve God in dignity, in spirit, in truth. Anasema ni mtu aliyeamua kuifia dhambi. Umefia mambo ya uchungu na hasira. Anasema vitu vyote, na sasa hawa watu ndio wanaambiwa ukiwa na hasira isifike jioni, na kama ni jioni isifike asubuhi ukiwa na hasira hiyo. Maana ukilala naye asubuhi ndio utahesabiwa kuwa mwenye dhambi. Ulikosa asubuhi kisha mpaka jioni unahesabiwa kuwa mwenye dhambi, na hakuna mwenye dhambi anawahi pale. But it is total kabisa devotion. You devote yourself fully. Yaani unapeana mwili. Kama ulikuwa unapigana hakuna vita tena. Kama ulikuwa mtu wa chuki chuki, vitu zote hizo unabadilishwa, unaenda kupewa mwili mwingine wa kumtumikia Mungu kupitia kwa maisha yako yote. Paulo akasema hapo, Paulo akaieleza kwa vizuri sana. Yaani ilikuwa tumemwamini Kristo, umefufuka pamoja naye. Sasa mtu aliyekufa, verse 10, maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Na sasa hivi unaifia dhambi, unamuishia Mungu. Ni vitu tumefanya. That's why unakuta hata tuende wapi, tuende wapi, tumejua kuogopewa ni Mungu awaye mwili pamoja na roho. Hakuna tamaa za macho tu kufanya hivi na hivi. Ndiyo Yesu akasema sasa mtu aliyekombolewa, hata anapotazama mwanamke kwa kumtamani, anasema roho inamuingia kwake, kunahesabiwa dhambi mbele za Mungu. Mtu ambaye unabadilishwa, yani you'll be given another spirit. Unaona? Haitakuwa kwako tena. Umebadilishwa, unapewa roho nyingine. Ndipo utaipata pale baadaye. Baada ya Yesu kutoka kwa maji, roho ndiye alikuja juu yake. Unaona? Ndio tunaongea habari za roho, tunakuja mambo ya maji. Sasa kushamaliza pale, sasa roho kuja kwako. Sasa huyo roho ndio kukubadilisha sasa ufanyike wa Mungu. Hautakuwa wanadamu tena. Sasa nasema hamjui. Sasa kutoka hapo ndio iko hapa, nadhani iko hapa hiyo First Corinthians. First Corinthians chapter ngapi? Chapter 6 from verse 19.
18. Hao hamjui.
Kwanza anzia verse 18.
18. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Hao hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Baada ya kutolewa katika mambo ya wanadamu, sasa anasema glorify now God with your flesh, ambao umepewa sasa. Umetolewa katika mambo ya kutukuza miungu katika mwili wako, kutukuza vitu zote. Sasa unabadilishwa, even your system of worship inabadilishwa sasa katika mambo ya kumwishia Mungu. Hautafanya entertainment ya kuentertain watu. Utafanya mambo kumwelekea yeye ili akutane na hao watu. Ndiyo anasema utamfanyia ibada baada ya kutolewa katika maji na watu walioamua. Wapenda, hautaangalia watu, hautafanya vituko kwa kufanya kuangalia oh fulani imekuwa, fulani si imekuwa. Hautafanya Mungu hapo kwa kuangalia mtu. Utafanya kwa kumtazama yeye ambaye atakayekuja hukumu sasa mwili wa nyama na mwili wa roho. This is a complete change in the spirit. Twende katika First Corinthians chapter 10 from verse 1 to 12.
10
From verse 1 to 12.
Kuanzia 1. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, Kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala msimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na muharabu. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke.
Amen. Anayejidhania amesimama angalie sana asianguke. Anasema baba zetu walikuwa katika wingu. They were being led by a cloud. Ndiye anasema wakaongozwa wakapita kwenye bahari ya Shamu. Walipopita bahari ya Shamu, ndio anasema ile kupita peke yake, anasema it was like a sign of baptism because it was separation between their enemies and themselves. Kupita katika ile bahari ya Shamu inaitwa ni mfano ya kutenganishwa mambo ya mwili na kuishia mambo ya roho. Adui yao wakashindwa, wakabaki na Mungu. Lakini walipoendelea mbele, anasema wengi wao Mungu hakupendezwa na wao. Licha kunywea mwamba ambao neno la Mungu, licha kusikia kweli ya Mungu, lakini wengi Mungu hakupendezwa na wao. Nilikuwa naona juzi wakiongea mambo mengine pale kwa TV, habari ya Mombasa vile failure ilipatikana. Watu wengi Mombasa wamepata D na E. No, wengi wamepata D na E. Wakaulizana hii imetoka wapi? Nilitarajia kuweza kuwa mambo makubwa, lakini nimejikuta katika hali ya chini. Tunaongea vitu hapa ambao Paulo anaeleza Wakorintho. Kuna mambo tumeona hapa ambao waliopita, anasema mambo yalikuwa ni mfano wa sisi ambao tunafikiwa na mwisho wakati huu, ambao tunafundishwa neno la Bwana tukapate kujua watu ambao tumetenganishwa na mambo haya. Juzi Mungu alikuwa ananiambia vitu kama hizi. Uliza kanisa, mimi nimewafanyia mambo mangapi tangu waingie kanisa ama tangu wanijue? Na sasa wao wanatarajia kukuja kwangu, sijui niwafanyie nini. Na mimi sasa nikikuja kwa huyo mtu mwenye unaowahubiria, nitapata nini kwake? Nenda ulize watu wako hao ulio nao. Wameniomba mambo mengi nikiwafanyia, nikiwatendea. Na mimi sasa nikisema nimeruhusiwa sasa nikuje, nitapata nini? What am I going to get on behalf of what I've done to them? Nitapata nini? Nitapata madharau? Nitapata fedha hapa? Nitapata kitu cha kunisaidia, cha kuona kweli huyu mtu anakumbuka yale mambo nilimfanyia? Anasema uliza watu waliniomba kazi kapatia, wengine wameomba ndoa, wengine wakaomba uponyaji, wengine kuomba mafanikio nimewafanikisha, wengine wakaomba uzima, wengine wakaomba amani kwa jamii yao. Lakini mimi nikirudi leo, wenda waulize nitapata nini kwao? Akaniambia habari ya Petero. Petero akasema, Bwana, tumekuamini, tumeacha vitu zote, hapa tutapata nini? Akaambia hapa mtapata mara 100, kule ni uzima wa milele. Sasa akasema hao niliwaambia hapa duniani watapata, na mimi leo nikiambiwa nirudi kwenu, ni kitu gani nitapata kwa huyo mtu? Kuna mtu anaweza kuona kweli alileta roho yake akasema nileta huyu. Kwa hiyo miaka umekaa ya wokovu, asema nauliza watu wako, kama nikirudi leo ni kuna kitu nitapata kwa huyo mtu, ama ni malalamiko peke yake, ama ni huzuni za kila wakati. Amesema yale nimeweza kumtendea, aliomba nikamfanyia, nikamfanyia, naweza kuhesabu yale nimewafanyia. Na wao je, wanaweza kuhesabu kitu amenifanyia ili nijitukuze kupitia kwao? Ili niambie nije nikuulize wewe, kama Yesu akikuja leo, kama kuna kitu atapata kwako. Anasema niliporudi kwa mtini hakupata kitu, akaulani ule mtini. No, niliulani mtini. Waambie nilipeana talanta, huyu 5 na huyu 2. Niliporudi yule alinipatia 5, mwingine akanipatia 2, mwingine alificha yake. Wakumbuke mwenye alificha alifanywa nini? Na hawa naambia na hawa, yale mambo ameniomba nimewatendea, shida nyingi walikuwa nazo nimewapitisha, na wao wananifanyia nini? Kuna kitu nikirudi sasa hivi nitapata kitu kimoja tu kwa huyo mtu ambaye kitamfanya akubalike kwa ufalme wa Mungu, ama ni kile kitu anajua peke yake akanyamazia. Basi Mungu alisema nije niulize kitu kama hiyo. If God return back, is there anything to find good in you? Hiyo ni yele. Twende pale Colossians chapter 2 from verse 8 to 15. Bado si The water baptism. Colossians chapter 2 from verse 8 to 15.
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya kupokea ya wanadamu,
Mapokeo.
kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa mnyama na kwa tohara ya Kristo, na mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, na akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo wa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo.
Amen. Anaongea the separation, ile kazi kubwa amekufanya kukutenganisha na mambo ya kwenu, kukutenganisha na tabia uliyokuwa nayo, mpaka akakuingiza katika ubatizo ambaye ni kuifia dhambi na kufia mambo ya kwenu, ambaye alikutenganisha. Anaongea ile kazi kubwa hapa. Paulo anaongea kwa Wakolosai, the great works ambayo Kristo alifanya kwa maisha to change these people. Anasema alizikwa, akatolewa, akabatizwa na yeye, kumaanisha walifia mambo ya kwenu. Haupasi kurudi fanya mambo ya mila za kwenu tena, maana utakapofanya moja wapenda utarudishwa nazo zote. Anasema nimekutenga na mambo ya kwenu ili nikutumie. Anakuseparate like Joseph alimtenga na mambo ya kwao ili aje kumtumia kusaidia watu wa kwao. Wapenda unatengwa na Mungu ili akuelekeze kwa mambo yake na unabadilishwa for the glory of God through you. You may help your brethren. Watu ambao wamekuwa utumwani miaka nyingi mpaka sasa hivi wapenda ni wewe umeokoka kwenu. Bado watu wa kwenu kwa dini zao, Catholic bado wako naye wote, si wazazi si nani, watu wote. Wapenda hauoni wokovu wako, sasa kupuuza. Nasema ndio okoke, umekuwa ni hasara, umekuwa vitu zote hivi, wanakwambia umetuletea shida hapa. Unaona? Kwa sababu wapenda kutolea kwa hiyo miungu haikuwa rahisi. Ilibidi Yusufu auzwe, aone kabisa I am no more. Ndio sasa akapelekwa mbali na akamsahau na akaleta a false testimony kwamba jamaa ameshaliwa na mnyama na nguo yake ndio hii. Wapenda ushuhudia umekufa kwa mambo ya kwenu. Hapa anasema walikufa katika dhambi na wakang'olewa, wakabadilishwa, ndio akapewa mwili mwingine. Mpaka jamaa akafika pale, mpaka mavazi yake akabadilika, akavikwa mavazi ya Misri, ya kifalme wa Misri, mpaka pete za Misri. Alibadilisha kwa mtu, mipaka walipoenda hawakumjua kama ni ndugu yao. Wapendwa, usipobadilishwa ni vigumu kusaidia watu wa kwenu. Paulo anasema hapo walibatizwa wakazikwa na wakatolewa. Wapendwa, haikuwa rahisi hivi. Baada ya kuelewa mambo haya yote, kutolewa vitu vyote, kubatizwa na Mungu baada akatoka kwa hiyo kanisa, posa akanipeleka mahali pengine. Ndio sasa kaanza kunifunulia mahali kwa nataka kunipeleka. Ndio sasa kaanza kunizungusha, ndio hawa tuko mahali fulani, endeni mahali fulani. Akaniambia kwa ndoto, toka hapa, ukitoka kazini usirudi, enda mahali fulani. Hapo utaenda, kuna mtu utakuta pale, na hapo ndio nimekutuma. Na kweli Mungu akaanza hivyo hivyo kutoka pale, yule naye akawa connected na wale wa Korea. Mimi siko kwa wale walienda, mimi sikuwa, sijui nilikuwa kazini. Baada ya kabla tumeenda kwa Korea, wakaenda kwa kaeleza ushuhuda vile niko nafanya kazi huko. Umekuja hapo umeacha nani? Kuna mtu nimeacha. Anafanya kazi namna gani? Anafanya hii na hii. Kwa kuna matendo yako na ushuhuda wako itakushuhudia mbali na utasaidia wengi. Mimi siko na wanashuhudia wa Korea vile huyu mtu yuko na vile ufanya kazi. Amefanya kanisa limebadilika within a month. Akasema, "Oh, basi mtu tungetaka kumuona. Next time ukikuja mkuje na yeye." Sasa next time ndo akafanya namna gani? Ndo akachukua sasa tukaenda naye. Wakasema you are so and so, akamwambia yes I am. Akamwambia wewe alikuwa karibu. Hapo tukaingia hivyo. Baada akasema tutaomba Mungu atufunulie. Hivyo hao tuliwaacha huko, ndio mimi nikaitwa kwa Korea. Nilifika hapa tulikuwa naishi huko.
Naambia nimepigiwa simu niende. Na kweli nikatoka nikaenda. Wale wakainuka. Kwa nini mimi nimeenda huko? Ndio nikashtoka hapa kwa tutakiwa mpaka Buruburu. Nikamwambia nimeenda pale nimeita kanisa, sijui ni madevil worship na nani. Nikamwambia mimi sijui. Mama tulionana almost over here. Hiyo anasema mimi sijui, hata sijui mmoja aliwaambia alete hapo waseme. No, kwa sababu mama alikasirika, yeye ndiye alikuwa aende pale kwa Korea, imekuwaje? Wakaenda kaleza habari zangu. Na mimi nimechukua sasa, nimeenda huko nafanya kazi na wao, na wao wamebaki pale pale. Na wale dhani wao ndio wanakonektiwa pale. Wamra aelewe kushuhudia mtu. Na siku unauzia mtu. Naenda kushuhudia mtu, kumbe ni nafasi unamtengenezea. Wamra alishuhudia wakaachwa na mimi nikaingia. Na the same thing kuna wengine wanafanya kazi hapa kwa Wahindi. Mmoja akaenda akafanya akaeleza akasema bwana, twende pale, twende kujaribu kibarua. Tulipofika mimi ndio nilichukuliwa, wao watatu wakarudi. Kwa sababu nataka huyu. Na tukaingia kazi. Na nikafanya kazi kwa uzuri mpaka nikaja kuiacha mwenyewe. Hapo naongea vitu ambavyo vinafanyika wakati wewe umepata kibali kwa Mungu na muelewa Mungu ni nani. Nilikuwa kijana tu, lakini watu walikuwa wamejifunza karate hizi. Hii. Tulikuwa vitu zote tunafanya vituko vituko usiku. Wakati tunafanya mashini hapa, sisi tunapiga masofa zote. Mashini ikizunguka na sisi tunazunguka hivi. Hapo tunafanya hivi machuma hivi vyote hivi. Tulifanya vitu zote. Mambo makubwa. Lakini baadaye kaja kuniambia sija kukuitia hivi. Na bado nasema Bwana asifiwe. Hatukuwa tunachezewa, watu walituogopa tukiwa kazini. Tunaongea vitu ambavyo Mungu alitubadilisha na akatoa mambo yote sasa. Akaweka utukufu wake. Hatupigani na mwili, sijaipigana na mtu, vitu tulijifundisha peke yake, lakini sijaipigana na mtu. Ndio tunaongea na wewe, usipigane hapa. Paulo akamwambia Wakolosai. Anasema akakibomoa kiambaza cha kati kiliokuunganisha na wazazi wenu. Akasema hawa hatapita, akaking'oa hicho, akakuvusha wewe. Akasema you are not going to belong to this kingdom. You belong to the kingdom of God. So akaweka demarcation hapo. You belong to this side. Sasa unapojirudisha hapa, anakuangalia. Wewe sio mwenye dhambi, wewe ni wa haki. Unabidi unatendea haki. Hii haki yako ufunulie hawa na uambie watakuwa hivyo. Wapendwa, kama unatenda maovu unajificha ficha, Seven Seas uko hatarini. Maana alikuwa anaongea naye mwenye Seven Seas, akinializa vizuri mambo yalivyo. Mimi nipatie taarifa nyingi. Hii ni kitabu kingine nimeanza. Hiki ni kitabu kingine nimeanza kipya hivi. Na kuna mambo fulani nimeweza kupewa ambayo nitapeleka si hapa peke yake, hata kwa branches na mahali pengine. Kuita watu kuweza kuambia mambo ambayo anapaswa kuyafanya. The visions na mambo yote ambayo watu wanapaswa kuyazingatia, and the holiness and the true word of God. Unaona? Ambayo itasaidia mtu kuweza na hiyo kweli hiyo ndani mwao, sio kusikia peke yake, hiyo from within iweze kusaidia watu. Na anasema Paulo akaambiwa Wakolosai kwamba alitengwa. Twende pale katika the book of Galatians chapter 2 from verse 8. Galatians chapter 3 from verse 23 to 29. Galatians chapter 3 from verse 23.
Kuanzia 23, lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Amen. Once umesema umebatizwa, amesema I am removed the only person. Na aweke wewe ni Mluya, wewe ni Mtaita, wewe ni Mkikuyu, wewe ni nani, anasema amefanya kitu kimoja. That's why mnaimba wimbo hapa, unakuta nyimbo za Kiluya. Wamna mnaimba Mkamba hajui na anaanguka pale. No. Mkamba analipuka na hajui wimbo unasema namna gani? Vola, vola, hajui vola ni nini. Lakini hiyo wimbo peke yake vola, unaona itakuwa inafanya kazi. Anasema sasa mmefanya mwili mmoja. Mmefanya moja kupitia kwa ubatizo wa Kristo. Sasa hakuna cha huyu na huyu na huyu. Naona Oga akiingia tunafanya naye kazi. South Africa wakiingia tunafanya kazi. Uganda wote US tunafanya na kazi, tumefanya mwili mmoja katika Kristo baada ya kubatizwa na kutolea ule utu wa kale ulikuwa unatutenga. Ndiposa Mungu aanza kufungua njia.
Unaanza kuitwa kwa taifa na mataifa, kuja tunataka mkutano mahali fulani, kuja tuko na hii. Mungu anaweza kukufungulia some leeways kwenda nje sasa to communicate with the others, kuwaeleza what God has deposited in you. Ndio tunaongea kuna vitu hapa Bwana Mungu anakufunza sasa, baada umeshakutoa kwa mambo ya kwenu na nini, sasa nimepata jambo lingine, naweza kuunganisha na huyu, ukamuunganisha na Kristo, usiunganishe na mambo ya kwenu. Hatuko tunaunganisha na mambo ya Wataita mambo fulani, tunaunganisha na mbingu, mahali msaada wao unatoka, mahali hao watu walitolewa na Mungu. Wapendwa, tulikuwa tunaongea na Pastor Shemega fulani, jinsi tumetolewa mbinguni kujaribiwa kwa mambo ya mwilini. Anasema John the Baptist was in heaven. Akasema Yesu, kama kuna mtu alituma, this one. Now, kama kuna mkubwa katika wanadamu ni huyu, maana he was sent by God to mend the way, kutengeneza njia ya Kristo. Na akasema kama kuna Elijah was to come, to this one. Tunaongea maana mnatolewa mbinguni, wacha tutume huyu duniani, tuone kama kupitia atabadilisha jamii yao, kubadilisha huyu tutume Alex, wacha tuone kwa hii familia Mtia, tumeona wamepitia mambo mengi, wamesumbua kila mahali, wacha tujaribu huyu. No, amepitia yote, ka kinywaji, ka kuvutavuta vitu vingine hapa, lakini wacha tuone kama tukimbadilisha atabadilisha hii jamii. Unaona? Watu wapendwa wakasema haka ndio tumeona. Ndio akasema katika ukoo wote, wakasema John the Baptist, wacha tuweke huyu aandae njia, akatuma from heaven, enda. Yeah, that's why we say our citizenship is in heaven. Wapendwa, usipoelewa mambo kama haya utabaki. Anasema waliobatizwa walimvaa Kristo, na Kristo hatendi dhambi. Waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi. Wanaotenda dhambi ni wa Ibilisi. Wapendwa, kama iko you are still sinning, you are of the devil. Hata kuna mambo ya kusema wewe ni wa shetani. Ndiye amesema wanaotenda dhambi ni wa Ibilisi. Lakini waliozaliwa na Mungu, roho ya Mungu inakaa ndani mwao, haiwezi kukushuhudia ufanye uovu. Lakini the spirit ni kama spirit ya uovu, wapenda unafanya uovu, inakuongoza kwa maovu. Lakini kama the spirit of righteousness, it will in righteousness. But the evil spirit will lead you to the evil things. Unafikiria mpaka kulala, hiyo ndoto inakuja, roho inakubeba, inakufanyia mambo kama haya yote. Wapendwa, tunasema mambo kama haya uweze kuangalia katika maisha yako, roho inakuongoza ni roho gani? Kama inakuongoza katika njia mbaya, basi unabeba roho mbaya. Ndiye akasema waliobatizwa katika maji walimvaa Kristo. Twende the last one. First Peter chapter 3 from verse 15 22.
Chapter 3.
First Peter chapter 3 from verse 15 to 22.
Mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Nanyi mwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa,
Amen. Achia pale kidogo. Wapendwa, usiseme nimebatizwa hivi. Wapendwa, Kristo aliteswa. Anasema mpaka wakaua mwili wake, roho yake ndio iliuishwa. Tunaongea, it is not easy. Hiyo baptism wapendwa, wakati umesema nimeifia dhambi, nimetoka katika mambo yale. Kuna mambo tutaongea baadaye ambayo yatakufuatilia. Temptation on that baptism, whether it is the physical, the spiritual, kuna tukuja mambo haya yote. Ndiye akasema hapa Kristo, kwa maana verse 18, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wao wasio haki. Sio unateswa kwa ajili ya watu wenu, unateswa nini? Unafanywa mambo kama haya yote. Anasema ili atulete kwa Mungu, mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa. Verse 19.
ambaye kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri.
Wabda, kumbe unatengeneza uende roho za babu zako, roho za mashoshoro yako za ukoo, kumbe haziendewe na mwili. Anasema Yesu wakati aliuawa, wakati aliinuka, wakati mwili wake uliuawa, akauishwa roho yake, aliziendea roho za babu zake zilikuwa nafanya maovu na nini, lakini anasema yeye aliendea roho ambazo hazikuwa zimehubiriwa.
Akaenda kuzihubiria zibadilike, ziokoke. Verse 20.
Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake.
Amen. Wapendwa, kuna mtaji umewekewa baada ya kushinda mambo kama haya. Wapendwa, si hivi hivyo kuokoka, usione ni mchezo hivyo. Wapendwa, umeokoka, angalia ule wokovu ule umeokoka vile umepigana vita. Wacha ubatizo sasa, unaanza fresh. Wacha upeleke kwa maji. Ndio utaanza zingine za fresh sasa. Kumaanisha kabisa umemfia mwili, sasa unaendea roho. Akasema Kristo ili aende katika uzima ule, ilibidi akaufue mwili na roho akaziendea. Hapa tunaendea hizo roho. Unaweza kuomba na mtu hapo anasema tumetumwa na fulani. Sisi ni babu zake, sisi ni shosho yake, sisi ni anko zake, sisi ni wajomba wake. Mlikujaje hapa? Tulifanyiwa hii na hii, ndio tumekuja hivi. Yesu anasema aliziendea hizo roho ambazo zilikuwa zikihangaisha kwamba na kutesa watu hapa. Lakini aende kuziombea, kuziokoa watu. Walikuwa wavumilivu wakati wa Nuhu, hawakuhubiriwa. Waliambiwa jamani, gharika inakuja. Hakuna mtu alihubiria. Kwa sababu gani? Ni makosa gani umefanya kuja kualikwa hivi? Mungu anasema ameona makosa na amekuja kuifagia dunia. Na kweli akaingia watu wa Yesu, anasema aliziendea roho. Na baada ya kuzihubiria anasema alizichukua. Sijui kuna roho gani ambayo unaanza kuzihubiria. Ni hawa wako hai hapa. Hawa ndugu zako mko nao. Wapi kuna ufalme mwingine unatumika. Leo nakuta mama ako hivi, kesho amekuwa mtu mwingine. Na hii mambo tumeona mpaka kanisani. Leo mtu ni mzuri kabisa, kesho amebadilika amekuwa kitu kingine. Haya mambo umeona kwa nyumba yako, mahali unaishi. Leo mtu ni mzuri kabisa, mambo mnaongea vizuri. All of a sudden mtu amebadilika, unashangaa hii mambo ametoa wapi? Hii mambo imetoka wapi? Wakati ile roho wapendwa imekuja ya huyo mtu wa jina aliyoitwa ama ya babu yake kuna nguvu, inaanza kuongea ndani ya mtu. Wakati roho imemtoka, anasema hapana, mimi sijaongea kitu kama hiyo, mimi sijafanya kitu kama hiyo, hapana ni kuwekelewa, hapana kwetu sisi sijafanya mambo kama hayo. Kumbe roho wakati inakuja inambadilisha mtu. Wakati imeondoka anabaki yeye. Wapendwa, angalia mtu mlio naye. Anza kusoma watu katika na spiritual perspective. Ndio utaelewa huyu mtu ako namna gani. Leo mtu ameingia, kesho ametamka jambo lingine. Kumuuliza tena pana hiyo jambo hakuna. Ndiposa amesema hapa Petero akafundishwa mambo kama haya. Akamwambia mambo haya si ubatizo tu kuwekea mbali uchafu, bali ni kufufuka pamoja na Kristo na kumwishia Mungu. Hiyo ndio nini? Ubatizo wa maji. Umefika hapo, tumemaliza hii. Tumebaki na some minutes, twende katika Holy Spirit baptism. Baadaye kama Mungu akijali, wakati mwingine ndio tutakuja kuuliza maswali. Lakini kuna nyingine hapa baadaye tutakuja kufundisha hapa kuhusu kufungua na kuponya mji. Sikamsema mambo kama yale tupate kuelewa, lakini nende katika Holy Spirit baptism. Twende katika Matthew chapter 3 verse 11.